Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri, hapa nipo Kilwa. Hapa kuna mama ni mjane, ni mtu mzima, ana watoto mayatima wanne. Biashara yake anaenda kuokota makopo barabarani, kilo moja ni shilingi 300 mpaka roba lijae. Ndugu zangu, ndiyo maisha yake. Na kafiwa na mume wake, kamwachia watoto mayatima wanne. Nimefika ndugu zangu, wallahi nasikitisha sana tena sana. Anaomba yeye kama Allah akitujalia akipata shilingi milioni 1 basi itaweza ikamsaidia kufanya biashara na kumsaidia katika kununua godoro pamoja na kufanya ukarabati kidogo na iliyobakia kununua chakula. Mimi nimefika wallahi, nimemwonia imani. Angalia maisha anayoishi ndugu zangu, yeye na familia yake wanaishi hapa. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wapenda kheri, milioni 1 sio nyingi kumsaidia huyu mama kuhakikisha kupata chakula na biashara, angalau kufanyia marekebisho kidogo hii nyumba yake anayokaa. Sisi ni waja wa Allah na tutarejea mbele ya Allah. Huu ni mtihani wa mama, lakini vile vile ni mtihani wa kwetu sisi. Tunaangalia klipu ya video hii. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu unaopenda kheri, tunaomba msaada wako wa hali na mali. Hawa ni majirani tu wanajitokeza, wamemetea kisamvu, wengine hiki, basi alhamdulillah, isipokuwa kumfariji, lakini uwezekano wa kumsaidia katika vitu vya umuhimu ni mgumu sana tena sana. Sasa katufata sisi Waislamu wenzake kutuomba msaada kwa ajili ya Allah. Alhamdulillah, nimetia timu. Kwa kweli maisha nayoishi ni magumu sana sana sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Aisha Mohamed Juma na nipo hapa maeneo ya Kilwa. Nahitaji msaada kwa Waislamu wenzangu. Mimi ni mjane, nimefiwa na mume wangu toka mwaka 2022 na nina watoto wajane wa mayatima wako wanne. Sina msaada wa aina yoyote, mazingira kama mnavyoyaona hapa. Watoto wengine nasaidiwa tu na majirani kwenye kujihifadhi kuhusu kulala. Nyumba ndo kama mnavyoiona nimevunjikiwa, sina msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo nahitaji msaada popote mnaponisikia. Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah.
Salamu alaikum. Mimi ni jirani na mnaombeni mumsaidie huyu mama mjane na wanawe wengine nawasaidia mimi.